Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu, wana wa Mungu, familia ya Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Kipindi kilichopita nimesemezana na wewe, nimeongea na wewe habari za maisha ya mwanadamu, jinsi alivyo na jukumu kubwa au majukumu makuu mawili makubwa. Na ninaongea jukumu la kwanza kwamba jukumu la kwanza la mwanadamu yoyote ni kumpenda Mungu au kuonyesha upendo wake kwa Mungu kwa dhati. Na kipengele cha kwanza nikasema mpende Mungu kwa moyo wako wote. Lakini kipengele cha pili nikasema umpende Mungu kwa roho yako yote. Na kipengele cha tatu nachotaka kuzungumza, umpende Mungu kwa akili zako zote. Sikiliza. Yesu anayazungumza maneno haya, anamwambia mwanasheria aliyekuwa ni msomi, anamuuliza Yesu kwa kumpima, kwa kumtania. Yesu naye anamtemea vitu vya muhimu, vitu vilivyo bora. Anamwambia jambo lingine au kipengele kingine kinachomhusu mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Sio tu kumpenda kwa moyo wake wote au kumpenda kwa roho yake yote. Huyu mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu, yampasa kumpenda Mungu kwa akili zake zote. Sikiliza, mwanadamu wewe na mimi yatupasa kumpenda Mungu kwa akili zetu zote. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanadamu anazo akili, lakini akili zinazidiana. Na ndugu mpendwa, kuwa na akili sio kwamba umekwenda shule. Kwa bahati mbaya unaweza ukasoma lakini hauna akili. Na unaweza ukawa na akili lakini hujasoma. Ila ninachojua kila mwanadamu ni lazima awe na akili. Kwa usije ukazani Yesu hapa alikuwa anasema umpende Mungu kwa akili zako zote, anamaanisha juu ya wasomi waliosoma kwenye vyuo vya aina mbalimbali. Akili ni tofauti na elimu. Elimu ndio unakwenda shule. Unaweza ukazaliwa ukiwa na akili, hata kama unamuona ni mlemavu, lakini ana akili. Ndio maana wengine wanasema kuna akili ya kuzaliwa na akili ambayo sio ya kuzaliwa. Inawezekana ambayo sio ya kuzaliwa ndio ya kwenda darasani. Kwa Yesu anamwambia huyu mwanasheria, sio tu kumpenda Mungu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Jambo lingine ya kumpasa umpende Mungu kwa akili zako zote, akili zako zote, sio akili yako yote, akili zako zote. Nakumbuka mwanadamu yoyote akili anayoanza kuipata au elimu anayoweza kuipata inatokana na mama yake mzazi au inatokana na wazazi. Mama mzazi ndiye anaanza kumfundisha mtoto kuwa na ufahamu, kuwa na uelewa, kuwa na utambuzi. Kwa hiyo kuna akili au elimu inayotokana na mama mzazi, jinsi anavyoweza kumfundisha mtoto wake kutamka. Wengine wanasema mtoto anapoanza kutamka anaanza kutamka baba, hata siku moja aweze akatamka mama. Kwa hiyo Yesu anamwambia mwanasheria, usimpende tu Mungu kwa moyo wako wote na roho yako yote, bali kwa akili zako zote. Hana uwezo ulionao, ufahamu ulionao, uelewa ulionao, hakikisha hivyo vitu vyote vinamsimulia Mungu uwezo wake na makuu yake na matendo yake ya ajabu. Akili yako isije ikasimulie vitu tofauti na Mungu. Akili yako itumike kumuinua Mungu, kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamepewa akili na Mungu. Kuna watu wamezaliwa na akili, lakini akili zao hazitumiki mbele ya Mungu, hazitumiki kufanya kazi ya Mungu, hazitumiki kumuinua Mungu, hazitumiki kumuimbia Mungu, hazitumiki kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Zinatumika kumwabudu shetani, na ndiyo maana tumekengeuka. Hata leo kuna mashoga na wanaosaga. Ni kwa nini? Akili zao zimehama, zimekengeuka, wameacha kumpenda Mungu kwa akili zao zote, wamemgeukia shetani, wanamtumikia shetani, na kwa kuwa wamemgeukia shetani, wamekuwa watumwa wa shetani. Shetani amewafunga, anawatumikisha, amekamata akili zao, tena hawana ufahamu na uelewa. Nataka nikutoe huko ndugu mpendwa, akili yako lazima ikamtumikie Mungu, lazima ikamsifu Mungu, lazima ikamuinue Mungu, lazima ikasimulia habari za Mungu, ikasimulia agizo kuu la Yesu Kristo alilolitoa kwa wanafunzi wake. Maana anataka kila mmoja ambaye amefanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo aenende mahali popote, aende sehemu yoyote, kwenye makahaba aende, kwenye uzinzi aende, kwenye vilabu vikubwa aende, kwenye mkusanyiko mkubwa aende, ili aweze kuihubiri habari njema. Kama hauna upendo wa kumpenda Mungu kwa akili yako yote, lazima watu wa mataifa, watu wa kidunia watakuchomoa, watakutoa na hela zako na uchumi wako, utakwenda kumtumikia shetani. Mungu anataka na hela zako zote, ukiwa na akili yako yote timamu imemwelekeza Mungu, kipato chako kimuhudumie Mungu, ili Mungu kila alichokusudia kupitia Yesu Kristo kuwafikia mataifa yote tuweze kuwafikia. Na ndiyo maana inawezekana hata amechelewa kuja, maana agizo aliloliagiza bado hatujalitimiliza, hatujafika. Kuna watu bado, nilikuwa nikisikia mtumishi mmoja anasema bado yapo makabila kama 16 hayajakutana na habari njema, hayajakutana na Injili, hayajakutana na neno la Kristo lililo hai linalowabadilisha watu kutoka kwenye giza kuja kwenye nuru. Ndugu mpendwa, ninakusihi asubuhi njema unapoamka, mpende Mungu kwa akili yako yote katika jina la Yesu Kristo uliye hai. Unapoamka unaanza safari ya kwenda kwenye ofisi yako, kwenye biashara zako, kwenye mifugo yako, kwenye safari yako. Nikuombee baraka za Mungu ziendelee kukufunika na kukuwatamia na kukutetea katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kushukuru. Amen.